Sasa wakati niko na ndugu yangu, mahalu shahidi nilipokusudia, yule jamaa akaniambia hivi, tulivyofika sasa nchi kavu, Sheikh, kwenye kile kipandwa watu wote walikuwa wanalia, asilimia kubwa watu tulikuwa tunalia, yani kila mmoja analia, na mwingine anaomba dua zake yuko hivi, mwingine anazungumza yani maneno, unamwona sura kabisa, yani ni mwanaume miraba minne, lakini anatoa machozi Sheikh. Wengine wanatoa machozi ya moyoni, unamwona sura kabisa huyu imebadilika. Shekhe, tulipofika nchi kavu watu walianza kuchekana. Bahati nzuri Allah akawa amejalia, tulipofika mbele wimbi likatulia. Tulipofika nchi kavu pale Mwaloni, kwa Mwaloni pale Allahu akbar, watu wakaanza kuchekana, ndugu yangu ungekufa, ungekufa, naona ulikuwa unalia. Watu wanachekana, mtu anachomoa simu anapigia watu ndugu zake, bwana ndugu yangu bwana kidogo nife bwana, wanao bwana ngoja nikajipongeze bwana. Yaani ajipongeze maana akanywe pombe ili alewe, alikuwa anataka kufa. Yaani mtu ametoka kwenye janga ambalo alikaribia kufa, lakini anakwambia ngoja nikafanye nikajipongeze kidogo nife ndugu yangu, nikapiga moto baridi kidogo nipate afya nichangamke. Sasa ndo Allah anasema pindi watu Allah anapowaokoa katika matatizo wanamsahau. Faqad dhakara Allahu 'anil kufari, hakika Allah amewataja makafiri, annahum idha massahum ad-dhurru, ya kwamba wao yanapowapata madhara, taraku sadata, wanawaacha bwana wakubwa, wanawaacha wale mabwana wao, walmashayikha, na mashehe zao waliokuwa wanawaomba, wale wanaomba mashehe sasa, ambao wanafanya tawassuli kwa mashehe zao, wakafanya jambo la ushirikina la kuwaomba mashehe, ima wako hai au washakufa, pale kwenye ile hali hawawezi wakamkumbuka shekhe. Falam yad'u ahadan minhum, hakuomba, nelewana, hawakuomba, hawakumuomba yoyote miongoni mwao, miongoni mwa hao mabwana na hao mashehe. Walam yastaghithu bihi, na hawakutafuta uokovu kwake yeye. Walam yastaghithu bihi, na hawakutafuta uokovu kwake shehe. Bal yukhlisuna lillahi, bali wao wanatakasa mioyo zao kwa Allah wahdahu, hali ya kuwa ni peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Bal yukhlisuna lillah, bali wao wanafanya ikhlasi kwa Allah, wanatakasa nyoyo zao kwa Allah wahdahu, hali ya kuwa ni peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wayastaghithuna bihi wahdahu, na wanamuomba uokovu yeye Allah hali ya kuwa ni peke yake, na wanamuomba uokovu yeye Allah hali ya kuwa ni peke yake. Fa idha jaa ar-rakhau, fa idha jaa ar-rakhau ashraku, inapokuja raha basi wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inapokuja raha wao wanamshirikisha nani? Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Raha ikiingia utaona wao wanarudi kwenye ushirikina, watakunywa pombe, watafanya zinaa, watarudi kwenye mizimu yao, mapango yao na mambo mengine. Wa anta tara almushrikina, na wewe unawaona washirikina, min ahli zamanina, katika watu wa zama zetu. Walaalla ba'dahum yad'i, huenda baadhi yao wanadai, huenda baadhi yao anadai, mtu anadai annahu min ahli alilmi, ya kwamba yeye ni katika watu wa elimu, katika wanawazuoni. Wa fihi zuhdun, na kuna kwake yeye zuhdi, kuipa nyongo dunia. Wajtihadun, na juhudi. Wa ibadatun, na ibada. Huenda kwake yeye kuna zuhdi na kuna juhudi na kuna ibada. Idha massahu dhurru, pindi akimpata yeye madhara, qama yastaghithu bighairi llahi, anasimama anaomba msaada na uokovu kwa asiyekuwa Allah. Kuna watu ambao Wanaonekana wao leo ni watu wa ilmu na ibada na zuhudi, lakini wao wakipatwa na mitihani wanaenda kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithli, mfano Ma'rufin au Abdul Qadir al-Jailani, mfano ambao ni maaruf, mfano unaojulikana, naelewana, au mfano maaruf, mfano wanamuomba Maaruf au Abdul Qadir al-Jailani, au wanamuomba Abdul Qadir al-Jailani. Wa ajalli min haulai, naelewana, na pia wanawaomba watu watukufu kuliko hawa. Hapa nawazungumzia wale Qadiria ambao wanaenda kuwaomba mashehe zao, wakawaomba mashehe ambao hawawezi kuwasaidia. Huyu Abdul Qadir al-Jailani ni mtu alikuwa ni shekhe, tena alikuwa ni katika shekhe miongoni mwa mashekhe wa sunna. Ana kitabu chake Al-Ghunya kikielezea aqida ya Ahlus Sunna, lakini alipokufa watu wakamwadhimisha, wakamtukuza, mpaka leo wanamwabudu na kumtaja. Sasa je, utamuona mtu huyo anawaelekea hao, mfano wa hao na mfano zaidi watukufu, ajalli min haulai, na walio watukufu zaidi kuliko hao, mithla Zaid ibn al-Khattabi, mfano Zaid ibn al-Khattabi wa Zubair na Zubair, elana katika masahaba Zubair ibn al-Awwam, wa ajalli min haulai, hawa Zaid ni wale Zaidia, wa Zubair na Zubair Zubairia, wa ajalli min haulai, na waliokuwa watukufu zaidi kuliko hao, na wengine wanawaomba watu watukufu zaidi kuliko hao, mithla rasulillahi, mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fallahu almusta'an, Allah ndo mwenye kutakwa msaada. Utakuta wengine wanawaomba waliokuwa watukufu zaidi ya hao, jambo hilo halifai. Ndio maana hata Muislamu kuomba dua halafu mwisho ukamaliza bijahi rasulillah, kupitia cheo cha mtume, ni makosa. Na baadhi ya masufi wanaomba dua unasikia bijahi rasulillah, kwa kupitia cheo cha nani? Jahi ya mtume. Kwa maana anaomba kupitia jaha ya nani? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usiombe kupitia mtume wala kupitia jaha yake. Wa a'dhamu min dhalik, na lilokubwa kuliko hayo, wa atammu, na lilobaya zaidi, wa atammu tammatul kubra, wa atammu, na lilobaya zaidi, annahum yastaghithuna bitawaghit, wengine wanaomba uokovu kwa mataghuti, mfano mashaitani, mizimu, nelana, walkafarati, na makafiri, walmaradati, na mfano marada ni wale watu waovu, almarada wale mashaitani waovu, wale watu waovu, mithlu Shamsan, mfano wa Shamsan, wal Idris, na Idris katika majina yao ya hao mataghuti ambao wanawaomba. Wayuqalu lahu al-Ashqar, na anaitwa huyo Idris kuwa ni al-Ashqar, wa Yusufa, na Yusufa, wa amthalihim, na wengine wao. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mjuzi zaidi. Nakumbuka kwenye zile tariqa, kwenye zile nyuradi za Qadiria zamani, bi Musa wa Yusufa madadi ya Jailani, Allah madadi ya Jailani, watu wanaimbisha madadi ya Jailani, yani mnamuimba Jailani aje awape uokovu. Ni mambo ya makosa, ni mambo ya bid'a, ni mambo ya khurafat, ni mambo ya shirki, hayafai kumuita Yusufa wa amthalihim, na mfano wao. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi. Walhamdulillah, na kila sifa njema zinamstahiki Allah, awalan wa akhira, mwanzo na mwisho. Wa sallallahu wasallama, na sala za Allah na sallam na salama ala nabiyina Muhammadin, ziwe juu ya nabii wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'ina, wote kwa ujumla. Risala imekwisha, risala nzuri ambayo ni tafsiru kalimati tauhid, ni maana ya neno la tauhid. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe tuyajue yale yaliyomo, Na tuyafanyie kazi na tuyadhibiti. Katika darasa nyingine tukipata wasaa na fursa, tutakuja kusoma shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya nini? Masharti ya la ilaha illa Allah. Masharti ya la ilaha illa Allah ni muhimu Muislamu kuyajua. Yako masharti 8 mpaka 9 ambayo wanayataja wanawazuoni, na vile vile tujue nawaqidhu la ilaha illa Allah, vitenguzi vya la ilaha illa Allah ambavyo ndio vitenguzi vya Uislamu, kwa sababu la ilaha illa Allah ndio Uislamu wenyewe na vitenguzi vyake ndio vitenguzi vya Uislamu. Lakini vitenguzi tushasoma, Tushasoma nawaqidhul Islam, vitenguzi 10 vile ambavyo amevitaja Sheikh al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan.